From wherever you're watching in Kenya and around the world, thank you for joining us. I'm Tom Mboya.
I am Muchuma Odim. Our sign language expert tonight is Lensa Odingo. Talk to us on all our social media platforms at KBC Channel 1 on X, Facebook, and YouTube. On to our lead story, Tom.
That's right. President William Ruto says that the 750-kilometer Isiolo Mandera Road under construction in the north will soon become a reality.
He was speaking while inspecting the Tarbaj Kotulo stretch of the road. At the same time, he told off his critics, saying his development track record speaks for itself.
Now, the president maintained he will push for more resources to northern Kenya to ensure that he corrects historical injustices and marginalization of the region.
Here is that report.
By Giverson Maina.
Mheshimiwa Rais.
President William Ruto on Tuesday completed his 3-day walking tour in Wajir County. The head of state inspected the Wajir Tarbaj Kotulo Road that is part of the highly popularized 750-kilometer Isiolo Mandera Road. He said the road project, dubbed the Horn of Africa Gateway Development, is expected to cost 100 billion Kenyan shillings and will open up the north for development.
Hii barabara nimekuja kuangalia na macho yangu, kwa sababu propaganda ni nyingi, kwa sababu siasa chafu ni nyingi, kwa sababu matapeli ni wengi. Wale wanasema hakuna kitu inafanyika, wale wanasema haitawezekana, lakini tunasema inshallah Mungu atatujalia hii barabara itajengwa na Northern Kenya itabadilika.
Wakasema it's a false promise, ni uongo, it will not happen, it has happened. Imekuwa barabara ndio hii inaendelea.
Hawajawachwa nyuma.
He later launched the construction of a 580-bed Elders Teaching Training College students' hostels and commissioned Elders Water Supply Project before heading to Garissa, where he launched Malimin Mini Grid in Lagdera. The president reiterating his commitment to ensure Northeastern region gets a fair share of the national cake.
Na tunajenga barabara hapa kwa sababu ni haki ya watu wa Northern Kenya, kwa sababu hii ni sehemu ya taifa letu la Kenya, and we are one people with a common destiny.
Serikali ya Hustler ndio ilikuja Wajir Orehe Grounds ikatoa ile kitu ya ubaguzi ambayo jamii ya Wasomali na Waislamu walikuwa wanaambiwa mkitaka ID na pasipoti na birth certificate, ili mtoto Mjaluo, mtoto Mkikuyu, mtoto Msomali na Mkalenjin na Wakenya wakuwe sawa.
He used the occasion to popularize his re-election campaign in the 2027 general elections, faulting the opposition of spreading propaganda and empty political rhetoric.
Wengine walikuwa wananikejeli ati mimi na I'm building the road to nowhere. Mimi nataka niwaambie Northern Kenya is not nowhere. Northern Kenya is Kenya.
Alipoanza kuimba mambo ya Isiolo and Kulamawe and Modogashe and Samatar, Wajir, Kutulo mpaka Mandera, wakora walianza kucheza kwa TikTok.
He also challenged the region to ensure their children go to school as well as enroll for SHA. Giverson Maina, Prime Edition.